Mechi ya jana mimi naizungumzia ilikuwa ni ngumu, sio mechi rahisi, ilikuwa mechi ngumu, lakini tunamshukuru kocha wetu Gamondi, kile alichokifanya na ndio kilichotokea kutufurahisha sisi wanachama wa Yanga. Watu hawaelewi Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora kutoka alivyokuwa Asiki. Ila tu unajua unapokuwa mazingira fulani, unapokuwa mgeni katoka Afiki kaja zake Yanga, kwa hiyo mwaka wa kwanza lazima hajazoea mazingira. Kwa hiyo ni lazima kidogo ulikuwepo wakati wake ni mgumu, lakini sasa hivi nafikiri anaizoea, kashaizoea vizuri Tanzania, ligi ya Tanzania, mazingira ya Tanzania, na bado ataonyesha vitu vizuri zidi ya jana alivyoonyesha.
Wanasema wasingekuwa mashabiki jana mchezo ungekuwa mgumu. Kwa maana mashabiki walikuwa na mchango mkubwa sana kuwafanya wachezaji wa Yanga waweze kufanya vizuri uwanjani.
Hilo ni kweli, lakini kwa Yanga sasa hivi jinsi ilivyo, hata ungefunga mageti, yani wabaki wachezaji wa Azam na wachezaji wa Yanga, Yanga ilikuwepo jana lazima itoke na ushindi.
Watani wanadai kwamba ukimkaba Pacome na Mudathiri na ukamdhibiti vizuri Aziz Ki, Yanga haina jambo tena uwanjani.
Hilo sio kweli. Yanga sasa hivi sio Yanga kupanga mafungu mafungu. Yanga sasa hivi mchezaji yote utaingia uwanjani ana uhakika kufanya kazi yake.
Kati ya Gamondi na Nabi ni nani ambaye yuko vizuri sana kwenye kusuka kikosi na kukiandaa vizuri ili kuweza kukabili mpinzani uwanjani?
Nabi alikuwa profesa. Bwana Gamondi naweza kusema yani kwa jinsi alivyokikuta kikosi na jinsi ongezeko alivyoongeza, mimi naona wote ni makocha wazuri, wote walipo, yani alipoifikisha Nabi Yanga mimi simdai, na Gamondi sasa hivi jinsi mwelekeo wako unavyoendelea kuenda vizuri, mimi naona ni makocha wote ni bora kwa upande wa Yanga waliowapata.
Sawa sawa. Watu wengi wanadai kwamba Yanga ya zamani na Yanga ya leo kwa mwaka huu 2023 ina utofauti. Wewe utofauti wake unauona wapi?
Utofauti wake unaoona kipindi kile jinsi alivyokuwepo Nabi, Yanga tulikuwa tunamtegemea mshambuliaji mmoja ni Mayele. Lakini Yanga sasa hivi mfungaji huwezi kumjua ni nani. Yoyote anaweza kufunga goli, na Yanga mpira wa sasa hivi Yanga unaocheza ni mpira wa kasi. Unajua ule mpira kukabia juu, yani hataki uvuke mstari. Yani kuanzia pale katikati ya uwanja kwenda mbele ndio Yanga mpira unaocheza sasa hivi, kukabia juu, kushambulia sana, na kila mmoja akipata nafasi basi anafunga goli.
Sawa sawa. Sasa wewe kama mwanachama unawaambia nini wananchi wenzako kuhusu Yanga na namna gani ambavyo wao wenyewe inabidi wajitoe sasa kimasomaso kuikubali Yanga na kuipokea Yanga?
Ndio. Mimi na uwaga, mimi mara nyingi huwa naambia wanachama wenzangu, mashabiki, wapenzi wa Yanga, tuamini uongozi. Haya yote hapa tulipofikia kwa ajili ya uongozi. Kwa hiyo tuwasapoti wachezaji, tusapoti uongozi wetu, tulipe kadi zetu za wanachama. Nafikiri sisi tutafika mbali tofauti watu wanavyofikiria.
Na utofauti wa zamani walikuwa wakitumika wasemaji ambao kidogo umri ulikuwa umechangamka, na hii kutumia vijana. Hii imekaaje na imeleta impact gani katika soka la Tanzania?
Zamani ilikuwa mtu yote tu, yani ukishaonekana mshabiki wa Yanga wanakuchukua, mshabiki wa timu aina yoyote wanakuchukua msemaji. Lakini sasa hivi nafikiri mara nyingi sana wamechoangalia asilimia kubwa waandishi, yani wasemaji wote wa vilabu vya Tanzania sasa hivi ni waandishi wa habari. Nafikiri wana taaluma zao, wanafanya vizuri taaluma zao, ndio maana wanalipwa mishahara hivyo, wanazungumzia vilabu vyao vizuri.
Sawa sawa. Neno moja kwa Engineer Hersi.
Engineer Hersi, rais wangu au rais wetu, tunamtakia maisha marefu, apambane na klabu yetu afikishe mbali.
Sawa sawa. Na nini sasa neno lako kwa wapinzani? Maana wapinzani hawakosagi jambo, hata akiambia bwana zungumzia Yanga watasema ya kwao. Wewe naye unasemaje?
Mimi wapinzani ndio ninachowasia wapinzani wabadilike. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji umri umeenda, lakini sasa unachofuata wao ni majina, wafuate yani mchezaji ana profession gani, mchezaji huyu atatupa nini, unachoangalia ni jina. Kwa sababu ukiangalia Saido, kuna baadhi ya wachezaji pale wanamwamkia Saido, ila kwa vile jina limejulikana Saido, basi wanamchukua Boko, umri umeenda, Saido umri umeenda. Ukija kuangalia wachezaji wengi tu, wachezaji vijana pale ukija kuangalia wapewi nafasi, kina Israeli Mwenda wanapewa, kina Shomari Kapombe. Hicho ndio kinachowakosti wao wapinzani.
Sawa sawa. Sasa hivi tunaona kwamba soka limekuwa ajira kubwa.
Sawa.
Kama mwanachama unashauri nini taasisi mbalimbali katika kuwekeza katika michezo na kuibua vipaji ambavyo vipo kwa watoto?
Mimi ninachowasihi sasa hivi mpira ni biashara na biashara yake ni kubwa. Na kama mpira biashara kubwa, basi inatakiwa kila mmoja mwenye uwezo, kwa sababu kuwekeza masuala ya mpira inatakiwa fedha.
Umeona, kama mtu ana hela yake, ana watu anaweza kumsupport, awekeze tu, mpira una faida sasa hivi.